Jaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba ziada za kheri za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunapeleka shukurani kwa Allah. Allah ambaye ametuumba sisi sote tulioko hapa, lakini pia hata wewe mtazamaji wetu mpendwa wa Firdaus TV. Walillahi alhamdu, Allah huyo huyo ndiyo ametubarikia kuweza kuidiriki siku ya Aljumaa leo, ikiwa ni moja katika masiku makubwa muhimu sana, tena yaliyo ni masiku matukufu sana. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa kituoni kwa ndugu yetu, tunasema ni kijana wetu kama alivyosema Khalifa Sheikh Kiroboto. Sisi watu wa twarika huwa tuna usuli wetu, tuna ada yetu, na ada yetu sisi huwa hatumdharau mdogo wala pia hatumpuuzi mkubwa, huwa hatumpuuzi mdogo wala hivyo. Ada yetu tukiona ni mtoto mdogo lakini ana kitu cha faida tunakwenda kuchukua. Tukiona ni mtu mzima hana kitu cha faida hatuwezi kwenda kuchukua. Huo ndio usuli wa kitwarika. Sasa tunapozungumzia usuli wa kitwarika, maana yake ndio usulubu wa dawa, ndio usulubu wa kuwasaidia watu, kwa sababu tunapozungumzia mambo ya dua, tunapozungumzia mambo ya nyiradi, tunapozungumzia adhkar, maana yake ndio unazungumzia Twarikatul Qadiria, kama alivyozungumza Khalifa Sheikh Roboto mwanzo wakati anatoa maelezo yake ya utangulizi, asema ukitaka kumuona mtume alikuwa anakulaje, anatembeaje, alikuwa anasemaje, basi waangalie wale ahlu tabligh namna wanavyokula, wanavyochangamana na watu, utapata ile picha ya mafunzo alivyokuwa akiishi mtume. Ukitaka kujua mtume alikuwa anafanya nyiradi gani, alikuwa anafanya dua gani, vipi alikuwa akiwasaidia watu wenye shida zao, basi usipate tabu, waangalie watu wa twarika. Twarika ndiyo njia pekee iliyobaki ya watu kwenda salama katika kufungua majambo yao waliokuwa nayo. Njia yenyewe iliyobaki ni njia ya kitwarika. Sasa hapa ni Zawiani, sisi tunazuilika kuja, hatuwezi kuzuilika, na sisi ndio wapenzi wa jambo hili. Lazima tuje kuungana na kijana, kuungana na shekhe wa kitwarika katika kuendeleza gurudumu hili. Khalifa Sheikh Roboto amezungumza mengi. Mimi nukta zangu zitakuwa ni mbili tu kwa haraka haraka, kwa sababu bado siku tunazo hapa mjini na bado tutaendelea kuja hapa kituoni. Nukta yangu ya kwanza ni kuhusu umuhimu wa siku ya Aljumaa. Ndugu yangu unayenitazama, siku ya Ijumaa ipo saa moja. Saa hii ameisema Mtume Muhammad kwamba fihi saatul ijaba, siku ya Ijumaa kuna saa moja shekhe. Saa hii ni special, ni maalum kwa ajili ya watu kujibiwa dua zao. Unaonaje wewe ukakusanya familia yako ukaja kituoni kama hapa katika masiku bora kama haya, hasa tuko ndani ya mwezi mtukufu bora kama huu, tukakusanyika kama vikundi tukaja katika maeneo kama hapa, lengo letu likiwa ni kwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo letu ni kuwa kuja kufanya nyiradi zilizothibiti, adhkari zilizothibiti kwa dalili kutoka kwa Mtume Muhammad. Sheikh Roboto na Khalifa, nikuelezeni kitu. Unaweza ukapata katika kheri hii kheri ambayo kijana anaifanya, unaweza ukapata wapinzani wa kupinga jambo hili, lakini nataka niwaeleze leo na haya maneno mfunguke nayo. Nataka niwaeleze kitu kimoja. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu, sharti lake ni moja, lazima ipite kwenye moto. Dhahabu ili iwe dhahabu iingie sokoni, Sharti lake lazima ipite kwenye moto. Ukielewa concept ya maneno haya hutopata tabu na wapinzani, kwa sababu katika dunia tunayoishi kuna mtu mwingine yeye haamini uchawi. Khalifa Sheikh Roboto kazungumza habari ya uchawi, lakini kuna mtu anaweza akakurupuka sasa huko alikotoka. Mimi sikubali habari ya uchawi, sikubali kama uchawi unadhuru. Uchawi unadhuru shekhe, kwa idhini ya Allah. Uchawi upo kwa idhini ya Allah. Mimi nina wasiwasi, na pia mimi maoni yangu, ukiona mtu anapinga habari ya uchawi atakuwa na moja kati ya mambo mawili. Kwanza, inawezekana kwenye kichwa chake ikawa ana matatizo ya akili. Hilo ni la kwanza. Lazima hawa wapinzani wa kupinga mambo haya wapeleleze vizuri sana. Ima unaweza ukamkuta mtu ameisoma dini, lakini ile elimu ya dini aliyoisoma hakuridhiwa na mashehe zake. Sasa haiwezi kuleta baraka hata katika jamii. Huyu kijana unaweza ukamuona ni mdogo, watu wanaweza wakasema ana elimu ndogo ya dini, lakini ameridhiwa. Kuridhiwa na mashehe zako ni kitu cha muhimu sana, hata kama una elimu ndogo. Mnapata vizuri hapo? Maana yake ndio umepewa hekima. Allah neno lake anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema hivi, man utal hikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hekima, kwa maana akapewa elimu ya utambuzi wa mambo. Hekima ni kulichukua jambo vile lilivyo kwa usulubu wake lilivyo, ukalifanya kama usulubu unavyotaka. Hiyo ndiyo hekima. Aliyepewa hekima, hata katika mazingira tunayoishi tukambeza tukamdharau kwa kusema kwamba hakusoma, hajui dini, maana yake huyu amepewa jambo kubwa sana. Msingi wa maneno haya ni nini? Msingi wa maneno haya, hivi vituo tuvilee, markazi hizi tuzishikilie, kwa sababu zinaunganisha watu katika kutatua shida walizokuwa nazo. Lakini jambo la pili la hawa wapinzani wa mambo kama haya, la kwanza nimezungumza, inawezekana mtu anayepinga habari ya kuwepo kwa uchawi na kuthibiti kwake, la kwanza inawezekana atakuwa na mtindio wa ubongo kwenye kichwa chake. Inawezekana baadhi ya chaneli kwenye kichwa zimetoka. Sisi hatujui, tukamuona anatembea, kumbe mwenzetu amefyatuka. Sasa sisi tukamuona tu, huyu mbona ana mpinzani na hivi, kumbe tayari baadhi ya fuse zake haziko sawa. Lakini jambo la pili la hao wapinzani ambalo nimekuambia unisikilize kwa umakini, inawezekana huyu mpinzani anayepinga habari ya mambo ya uchawi, huyu inawezekana hajarogwa. Haya mawili ukiyazingatia. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mtu aliyepitia kwenye misukosuko ya haya maradhi ya kichawi, mtu aliyepitia kwenye misukosuko inayomuandama migumu ya kimaisha, mtu anafanya kazi, kile anachokipata hakionekani. Mtu anafanya biashara, akiuza jioni, akienda kufunga mahesabu, alichokipata hakilingani na alichokiuza. Lazima kutakuwa na maswali ya kujiuliza, mbona mchana ninauza dukani kwangu vizuri na wateja wanajaa mpaka pale barabarani mtaani, watu wanashuhudia bwana fulani au bibi fulani hawaishi wateja katika duka lake. Lakini sasa mtu huyu akienda nyumbani kufunga mahesabu jioni, akiangalia kile alichokiuza hakilingani na wingi wa watu waliokuwepo mchana dukani kwake. Hivi kama unakuwa ni wewe, utakuwa na consciousness gani katika kichwa chako? Maana yake kuna kitu lazima utafakari kwa kina. Kutakuwa kuna jambo la ziada limeingia hapo kati, na ndio maana sasa umuhimu wa kuwepo vituo kama hivi. Lakini pia nataka ufahamu wewe Khalifa Sheikh Roboto, lakini pia ninamkumbusha Khalifa Sheikh Firdaus Al-Qadiri, haya maradhi yako aina tatu. Ukiona mtu anaumwa totally, moja kati ya mambo matatu atakuwa nayo. Maradhi ya aina ya kwanza wote hapa tunayafahamu, ni maradhi ya kibiology. Mtu anaweza akaamka leo usiku akakwambia mimi ninahisi dalili za malaria, tutamshauri aende akatoe damu aangaliwe malaria, au sivyo? Daktari akisha kuchukua damu atakwambia una malaria watatu ama wawili ama wangapi, atakushauri dawa ya kutumia kuhusiana na kile alichokiona, sio? Maana yake hayo ni maradhi ya aina ya kwanza. Lakini maradhi ya aina ya pili nataka uelewe na mtazamaji wetu pia afahamu, maradhi ya aina ya pili, na haya ndiyo yanayotesa dunia sasa. Unajua maradhi haya ya aina ya kwanza, maradhi ya kibiology, yanaonekana kwenye vipimo vya kihospitali. Lakini haya maradhi ya pili na ya tatu nitakayokwenda kuyazungumza, bahati mbaya hayaonekani kwenye vipimo vya kimaabara. Maradhi ya aina ya pili ni maradhi ya kichawi, al-amradhu sihriya. Maradhi ya kichawi shekhe, hayaonekani kwenye vipimo.
Sana sana utaenda hospitali pale kwa daktari, utamwambia bwana, mimi usiku nikilala bana nahisi ninalala sasa ninaota ninakimbizwa, naota ninapaa hewani bila ya mbawa. Daktari atasema huyu mtu ana malaria tu imempanda kichwani. Hata sana sana hata kuchukua damu, utaenda ukapigwa dripu, kumbe ndio unamaliziwa. Sasa maradhi ya hatari haya ya aina ya pili, maradhi ya kichawi, ni maradhi yanayotesa watu kweli kweli. Bahati iliyo mbaya, si wengi katika walioisoma dini wanajua kudili na haya maradhi. Na mimi huwa ninapendaga kuyasema haya maneno, na hii dhana iko dhana ambayo kidogo sio dhana njema sana. Unajua sisi tumekariri kwa kuona kwamba fulani ni ustadhi, fulani ni shekhe, fulani anajua Qur'ani. Si kila anayejua Qur'ani atajua kumsaidia mtu aliyerogwa. Hizi fani nimekwambia, haya mambo ni talent, ni vipaji. Haya mambo ni vipawa. Haya mambo ni tunu unapewa. Umeshanipata vizuri mpaka hapo? Sasa sio kila aliyesoma dini atajua kumtibia aliyerogwa na uchawi. Haya, unamtibia aliyerogwa na uchawi, unajua amerogwa uchawi namba ngapi? Uchawi una vipimo hivi.
Una namba
Unajua, yes, una namba, yes, una vipimo vyake. Mimi nikikuangalia wewe kama una maradhi ya kichawi, najua uchawi wako ni namba 5, uchawi wako ni namba 10, uchawi wako ni namba 15, uchawi wako ni namba 20. Sasa haya mambo sio kila mtu atayajua tu, lazima ukubali kukaa kwa watu waliyekuzidi. Sasa tabu wanayopata watu ni kujifanya wanajua kila kitu, kumbe wanaungua wanajua. Wazee sisi walituambia kanuni ya kujifunza siku zote ni kujishusha. Hata kama unakwenda kusoma kwa mtoto wako kwa jambo analolijua, usiende kwa ubabe kwa kuwa wewe ni mzazi. Jishushe kwa yule mtoto, atakupa alichokuwa nacho. Sasa watu wana tabia ya kutotaka kujishusha kwa mambo wasiyoyajua, wakidhani wanajua. Kumbe Allah tayari alishabainisha. Unajua Mungu Allah amesemaje ndani ya Qur'ani? Allah anasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila anayejua yupo anayejua zaidi. Yani wewe ukijua hapa, mwenzako anajua grade ya kati. Huyu wa grade ya kati amezidiwa na anayejua grade ya juu. Kuna mwingine hajui kabisa, lakini kuna mwingine yeye amesoma na anajifanya anajua, lakini katika uhalisia na mazingira ya kawaida hajui, na hajijui kama hajui, na hataki kukubali kwamba hajui. Na huyu sasa ndiyo mjinga. Mtu ambaye hataki kukubali kwamba hajui, huyu atakuwa na matatizo. Na ndio maana nimekwambia mwanzo zile aina za maradhi tatu. Aina ya kwanza nimekutajia ni maradhi ya kibiology, aina ya pili ni haya maradhi ya kichawi. Shekhe, uchawi ni matego, asikudanganye mtu. Uchawi ni matego, uchawi ni tactics. Mnasema ni kutegua, si ndio? Umeshawahi kucheza mchezo wa drafti?
ndio
Zile kete zile? Au umeshawahi kuona watu namna wanavyocheza mpira? Mchezaji mpira anaweza akafunga goli, goli liko mbali sana, na yule mchezaji mpira sio mnene kama mimi au sio mwembamba kama wewe, anaangalia tu huu mpira nikiupiga ni nyuzi 90 inaingia golini, na akipiga kweli ni goli.
kipimo kile ambacho ndio
Ni kipimo, yes, sio uchawi pale. Ameangalia kile umbali wa goli lilipo, akapima nguvu za miguu yake kwamba huu mpira nikiushoot ni moja kwa moja unaingia golini, atashinda. Huku wale wanao washangilia wapenzi wao uwanjani watafurahia, fulani bwana ameshinda tena goli la mbali. Akili yake, mpira ni sayansi. Sasa hata unaposikia mtu anatibia watu waliorogwa, unasikia watu wamerogwa, maana yake ni sayansi ya uchawi. Na uchawi ni fani maalum, brother. Usione mtu anatibia uchawi alafu akakwambia yeye mwenyewe uchawi haujui, huyo ni muongo kabisa. Nakueleza mimi siwezi kukutibia wewe uliorogwa hali ya kuwa mimi uchawi siujui. Sasa nitakutibia vipi kama mimi uchawi siujui? Lazima mimi kwanza niwe na ujua uchawi kama fani ili nikusaidie.
ili nikutibiwe maradhi ya uchawi, maanake ni ujue uchawi.
Ndio lazima niujue mimi uchawi. Ndio uchawi nimekwambia una namba. Sasa nitakusaidiaje siujui namba ya uchawi wako uliorogwa? Lazima nijue uchawi unaokusibu ni uchawi wa namna gani. Ni sihiru dharra, uchawi wa sampuli gani? Uchawi wenye kuleta madhara, uchawi wa kuangamiza, ama sihiru tafrika. Uchawi una classes, una daraja zake. So umenipata vizuri mpaka hapo? Sasa ili nikusaidie sasa lazima na mimi ule uchawi niujue. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema, oh, kujifunza elimu ya uchawi ni haramu, ni dhambi. Nani amekudanganya?
Kujifunza mbali, kwenda kuutumia, kuufanyia kazi, kuwadhuru watu ni kitu kingine. Umenipata vizuri?
Vizuri sana.
Kujifunza ni kitu mbali, lakini kuufanyia kazi kwenda kuwadhuru watu ni jambo lingine. Huyu Sharifu atakuwa ni kijana wa ajabu akisema anatibia watu waliorogwa, alafu sasa yeye zile klasi za uchawi hazijui. Sasa simtamkimbia hii Kongowe? Maanake ili nyinyi muendelee kuja kwake mkiamini kwamba anachokisema anakijua, lazima muendelee kuja na kile anachokizungumza kwa kukibainisha kwa wazi, akithibitishe kwa matendo yake na maneno yake. Si nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Leo anaweza akaja mtu hapa amerogwa. Ni kama ule mfano nimekwambia wa hospitali, mtu kaenda kwa pharmacist, kwa laboratorist, yule mtu wa maabara akatoa damu, akaambiwa bana una malaria watatu. Hivi yule kama hajui malaria watatu wanatibiwa na dawa gani atakupa?
Hapana.
Sasa atakupa nini? Yeye hajui. Sasa ili akupe lazima afahamu. Ndio ilivyo huku. Elimu hii ya uchawi brother, sio elimu ya kukurupuka. Uchawi ni matego. Unaweza ukategewa uchawi hapa, lile tego limetegwa pale njiani, huku kusudiwa wewe. Lakini yule aliyekusudiwa na lile tego la uchawi akipita, akiuruka ule uchawi, ama akiukanyaga ule uchawi, ama akikaa mahala ule uchawi umewekwa, ule uchawi lazima umpate kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Hayo ni maradhi ya aina ya pili. Tumalize aina ya tatu ya maradhi. Aina ya tatu ya maradhi, kuna maradhi yanaitwa maradhi ya kishaitani, al-amradhu shayatin. Maradhi ya kishaitani ndio yule sasa hata watu wanakuja hapa mnaonaga nyie wenyewe. Shekhe akisoma dua kidogo tu, huyu atapagawa, huyu atapiga kelele kule, huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Maana yake yale ndiyo maradhi ya kishaitani namna yalivyo. Na mashaitani sasa tueleze jambo moja la wazi. Si kila mwenye dalili za mashaitani atapandisha wakati wa visomo. Yaani si kila mwenye mashaitani basi lazima apandishe. Hii ni dhana mbaya na ni dhana ya watu wenye elimu ya kutokujua haya mambo. Haya mambo kwa watu wanaojua wanaweza kuyadadavua kitaalamu kama hivi, huwa wanaeleza kiulaini na kiuwepesi katika sura na hali kama hii. Kwa hivyo mimi binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Makamba, samahani nikustopishe kidogo.
Naam. Naam.
Umesema, hebu rudia hiyo sentence uliyosema mara kwanza. Si kila mwenye mashaitani. Manake hapo pazuri kidogo, sababu hapa ni sehemu zawia ambayo Jumapili wanajaa maelfu ya watu.
Taib. Taib.
Kwa hiyo hapo nataka utuweke vizuri, kwa sababu kila mtu anakuja na neno lake.
Taib. Ni kweli.
Mwingine anasema tukienda pale ndo tunapandisha, mwingine anasema mimi na mashetani nikifika nyumbani ndo huwa anapandisha, nikifika pale hayaji mashetani.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hebu tuweke sawa.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Na hii tutaifafanua dunia ijue. Na tunaifafanua kwa faida ya zawia, kwa faida ya twarika, kwa faida ya kituo. Sisi tuko hapa ni kwa sababu kuna ile title tu, hapa ni Zawiani. Ingekuwa hakuna ile title, huyu kijana asingeweka ile title ya kitwarika. Huwezi kuniona Khalifa Makamba hapa, huwezi kumuona Khalifa Kiroboto hapa. Umeshanipata vizuri? Sisi huwa hatuna usulubu wa kuonekana kwenye majambo ambayo hayafungamani na majambo ya kitwarika. Usulubu huo sisi hatuna. Uliza hapa mjini, kuna vituo vingi vya dua, lakini huwezi kutukuta sisi tumekwenda kwenye ule usulubu ule, kwa sababu sio usulubu wetu. Sasa nikijibu swali lako, nilisema mwanzo na ninarudia kusema, si kila mwenye mashaitani kichwani atapandisha. Kuna mwingine mashaitani yake si ya kupandisha, lakini kuna mwingine anasema akija hapa ndio anapandisha. Ni kwamba wewe ulikuwa unaumwa hiyo athari ya kishaitani, lakini kwa sababu ilikuwa hujapata ule ufunguo, password ulikuwa una, umekuja hapa password imepatikana kwa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, lazima utapandisha tu. Kuna mwingine anakwambia anaenda kupandishia nyumbani, sio hoja ya msingi hiyo. Maana yake yote pia yanawezekana. Ukipandishia hapo umepandisha, ukipandishia nyumbani ni ile athari ya mguso wa dua imekugusia nyumbani, athari ya mguso wa dua imekugusia hapa kituoni. Kwa hivyo tunaendelea kueleza tena, na haya maneno lazima wadau wa kituo hiki wafahamu tena, wajue, watambue sawa sawa kwamba mashetani na haya maradhi yote msingi wake, asili yake uko hivyo. Tutatenga wasaa mwingine, wakati mwingine tutakuja hapa na dalili za vitabu. Sasa kuna vitabu wanawachuoni wamevieleza kabisa hivyo vitabu, tukisema tuvifunue hapa, tukaanza kueleza habari ya uchawi, tukaanza kueleza mtu namna gani mashetani yanamweza kumuingia binadamu katika mwili wake. Je, mashetani katika mwili wa binadamu yanakwenda kukaa kwenye mwili sehemu gani? Kuna sehemu zaidi ya 97 shetani anaweza akaingia kwenye mwili akaenda akakaa sehemu hiyo hiyo. Sasa hapo sasa hii ndio nimekueleza, inataka uweledi, inataka taaluma. Mashehe, haya mambo ni fani, na ukijiingiza kwenye fani ambayo Sio ya kwako, lazima hapo tutategemea maangamiko tu. Maangamiko kwa maana ya kwamba watu sasa watakuwa wanahudhuria wasipate salama. Lakini nataka niwaeleze wadau na wasikilizaji wetu mnaotutazama popote duniani mlipo, hapa kituoni kwetu kwa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri ni sehemu salama, ni sehemu ambayo ni tulivu, ni sehemu ambayo kwanza ina ijaza. Sisi watu wa twarika tuna lugha yetu tunasema ijaza. Ijaza hapa ya kitwarika ipo. Kwa hivyo ndio maana ukaona hata na sisi tumesikia hamu leo kumtembelea kijana wetu baada ya kumpigia simu, bwana tunakuja kukuzuru, lakini sio kukuzuru tu, uje hata utufanyie dua, kwa sababu dua kutoka kwa mtoto ambaye anafahamu maana yake dua hiyo pia inakuwa ni sehemu ya ijaba. Na leo siku ya Ijumaa kuna saa moja inaitwa saatul ijaba. Nadhani itakuwa kidogo nimekujibu swali lako na mazungumzo haya sasa hata tukisema tuzungumze utamu huwa hauishi. Tunachokifanya ni kukatisha katisha tu maneno, na walillahi alhamdu. Jukwaa sasa hili beramu hili tutarudisha kwenu nyinyi, sasa ndio mtajua mfanye kwa namna gani. Niseme tu aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa ya najata taibin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.